Kelele. Sasa sikia.
Eh? Na ndio nisaidie dada, nisaidie mama.
Sasa nacho kijana vipi?
Eh?
Nacho kijana vipi?
Wapi? Ah, dada, nimepata kijana.
Umeona kule umekosa, unataka urudi kwangu, unanichukuliaje?
Bonde.
Hata kama sio ndugu yangu, haujapaswa kufanya vile.
Ndio. Kwa lungu ngawabwila mabunda liyombo.
Jamani mwanangu. Mwanangu, ah, mwanangu jamani.
Bonde, usikose Jumatano hii.
Natumai toka jana tujazungumza. Mimi kwa majina naitwa Deogratias Makanyanga, ni mzaliwa wa Kigoma. Nahitaji na wewe walau kukufahamu.
Mi kwa jina naitwa Leila Modric. Ni mzaliwa wa kijiji cha Dundani, kata ya Koragwa, ni mtoto wa kwanza katika familia yetu.
Najutia yangu nafsi kwa matendo niliyofanya, najutia yangu nafsi kwa matendo niliyofanya. Nipo katikati ya jangwa,
Huyu naye nisumbua tu muda wote.
sioni mbele, sioni nyuma.
Jana nilipokutana na wewe pale ukiwa unalia, kuna mambo utaka kuniambia, ukaniambia ni story ndefu. Hebu nahitaji uniambie walau kwa kifupi.
Ndo naeka hapa namwekea sumu. Kwani nifanyeje? Niweke yote? Wewe mama mbaya wewe. Ah, sawa. Wewe usijali, mambo moto. Wewe yaani usiwaze, subiri. Ah, sawa.
Chakula.
Ndiyo, tumepika wote.
Sasa kwa nini umeniwekea sumu?
Baba, kwa sumu iko.
Na sumu ki? Baba. Baba. Hivi nikufanyeni nini watoto? Mangapi nikufanyeni? Wewe, mangapi nikufanyeni nini? Eh?
Kikweli Leila, ukiacha yote tu, mimi nimekosa, nilichokosa ni mapenzi, na nimekutokea wewe kukupenda. Katika mapenzi yangu nilichokosa kwa Mwenyezi Mungu hajanipa, basi naomba wewe unipe.
Nimekaa nimepoteza muda wangu na kusikiliza, najua unataka kuongea vitu vya maana. Eti kumbe unaniambia unanipenda. Unanipenda? Mimi sipo tayari kuolewa kwa sasa.
Mama mdogo, sitaki kuolewa na Tom. Kwani mbona unamlazimisha?
Utaki kuolewa na Tom eh? Sasa subiri nikuoneshe. Pia nikwambie, hapa nyumbani kwangu sitaki kukuona. Umeshasikia?
Toka! Toka!
Pole sana Leila. Haya ni mapito tu ya dunia. Usijali, yataisha.
Kikweli Leila, ukiacha yote tu, mimi nimekosa, nilichokosa ni mapenzi, na nimekutokea wewe kukupenda.
Katika mapenzi yangu nilichokosa kwa Mwenyezi Mungu hajanipa, basi naomba wewe unipe.
Mimi siko tayari kuolewa kwa sasa. Tena ukome, iwe mwanzo na mwisho. Usinizoee.
Ina maana hela yangu ndio imekwenda na maji? Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa kuwa jambo halijafanyika, basi hela yangu lazima irudi. Lazima, lazima irudi. Siwezi kumwachia hela yangu kizembe namna hiyo.
Mwanangu, mimi kila siku nakwambia bana. Tabia unaendelea nayo sio tabia mzuri. Kila nikizungumza mwanangu hata kunielewa hutaki kunielewa. Kila siku nakwambia mimi tabia ya kuokota okota mizoga, wewe demu sijui buza kwa mpalange, sijui atoka Gongo la Mboto, wewe unaokota okota tu. Mtoto wa watu nimemchukua umemfungia ndani. Haya kafa.
Nimekusimamisha hapa kwa jambo moja. Sawa? Mwambie shoga yako. Mchezo unaocheza ni michezo ya kitoto. Mimi nimemgea hela yangu kwa niaba ya kunifanyia jambo langu. Sijamgea hela yeye kwa niaba ya kumuonga. Sawa? Kwa hiyo mwambie na kutuma kama wewe shoga yake. Mwambie nahitaji hela yangu.
Toka mara ya kwanza nilishakwambia mademu wa kuokota okota achana nao, watakuja kukukosti.
Mlipokuwa mnapeana hela mimi nilikuwepo? Sikia sasa nikwambie, kwanza usiniumize sana kichwa changu. Uwezo ukanisimamisha hapo kamwambia rafiki yako sina nini, mlikuwa mnapeana hela mlinishirikisha? Sitaki kusikia sasa kumwambia kwamba nimuita rafiki yako si mwambie nipe hela yangu, mlipokuwa mnagawana hela sipo na mkunishirikisha. Kwa hiyo kaka, samahani sana.
Siku ya kuta mzoga pale, serikali kushikie bango ndo utajua maisha yapoje. Mimi nafuatilia nguo zangu nipige kazi, wewe endelea tu na mambo yako ajabu ajabu.
Fresh mwanangu.
Shoga yangu, kwanza samahani, jana simu zako sikuziona. Hivi ulichoniambia ni kweli?
Shoga yangu amesema anataka pesa zake.
Yaani muda wote aliyokuwa ananisumbua yule, namtaka mwanao, namtaka mwanao, alijua atampata bure. Pesa nimeshakula. Kwa hiyo sasa kama anatangaza ubaya barabarani, acha atangaze.
Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnaongea na rafiki yako.
Mwanangu, mimi kila siku nakwambia bana. Tabia unaendelea nayo sio tabia mzuri. Kila nikizungumza mwanangu hata kunielewa hutaki kunielewa. Kila siku nakwambia mimi tabia ya kuokota okota mizoga, wewe demu sijui buza kwa mpalange, sijui atoka Gongo la Mboto, wewe unaokota okota tu. Mtoto wa watu nimemchukua umemfungia ndani. Haya kafa.
Mimi sioni sababu ya kuendelea kulazimisha kubaki hapa. Naona isije kuwa sababu ya kugombana kwa urafiki wenu. Nyinyi ni marafiki wa muda mrefu. Mi naona bora niondoke, niwaache na maisha yenu.
Shoga yangu nimemchamba. Unajua nimemchamba sio vidogo.
Na kija kwangu sasa, nitachokuwa namfanyia cha kwako ni kidogo. Nataka nimwashie moto, maji ataita mma.
Na akitukuta wote wawili ndo tutamnyoosha.
Umeona eh?
Kwanza mwanaume anadaije hela? Kwa mfano.
Kizamani iko, yani hizo zilipendwa. Sasa hivi mwambie namtafuta mimi baada ya yeye, kwa yeye.
Poa shoga yangu, lakini punguza pressure sasa.
Sawa.
Haya, karibu tena.
Leila, unaenda wapi sasa? Yale ni maneno tu. Sina urafiki naye kivile yule.
Yule rafiki yako ameniongelea vibaya sana, hadi leo imeniuma, nimejisikia vibaya sana.
Amna, usijali. Yule ana lolote, sio rafiki yangu yule bwana. Naomba twende ndani tukazungumze. Punguza hasira. Usijali, sawa.
Vipi baba?
Ah, fresh.
Safi, nakuaje?
Kama kawaida.
Safi, mambo yanaendaje?
Mambo yanakwenda. Kwa nenda ndani.
Basi maji unamkimbiza haraka haraka vipi?
Kwa nini unaona nini?
Kuna nini vipi?
Oya mwanangu, kwenye mahusiano yangu usiingilie kabisa.
Sema mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Mimi ujue nikiona kuna jambo lolote liko tofauti, mimi ni jukumu langu wewe kukuelewesha, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, asije kukuta matatizo ukaingia katika vitu ambavyo hukutarajia kukutana navyo. Kwa hiyo nakushauri majambo ya maana, unaniambia nisiingilie kwa mahusiano yako. Mimi naingia mahusiano yako.
Hebu mahusiano yangu usiingilie, tuongee mambo mengine.
Ah, basi hamna shida. Sasa sikiliza bwana. Mimi sikufuata jambo hilo yani. Mimi nimekushauri kama utaki ushauri wangu basi achana nalo. Naona pekupeku, kavae viatu tukamalizie kazi ya watu. Ya gari na muda mwingi sana iko pale. Sawa babu.
Poa mwanangu.
Wewe sua dogo.
Vipi?
Oya, niache basi.
Wewe unamjua unatembea naye? Eh?
Wewe unamjua huyu?
Unamjua unatembea naye?
Kwani una matatizo gani lakini wewe?
Wewe mimi nakujua.
Yaani unaona matatizo gani?
Tulia.
Acha kabisa. Utaua.
Mimi nakuuliza wewe.
Achana naye. Una nini wewe? Vipi wewe?
Wewe unamwachaje wewe?
Waache, waache.
Oya blaza, oya kausha, oya kausha.
Wewe unamwachaje wewe? Wewe.
Oya, niachie.
Wewe.
Inatosha, jamani, kwani nini?
Wewe unasemaje?
Inatosha, atatupa kesi vipi lakini wewe?
Unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe mimi nakuuliza wewe chochote wewe.
Waache, atatupa kesi kwao. Achana nao.
Wewe sokule langu juu hapo na sokule langu juu wewe.
Basi inatosha, inatosha. Achana nao.
Mambo gani haya? Yaani unasababisha mimi naumia kwa ajili yako. Msaada wangu wote naojitolea kwako, malipo yake ndo haya.
Lakini kwani tusiende kuongea
Lakini nini? Lakini yaani umesababisha mimi nimeumia.
Oya, hebu subiri kwa subiri. Wewe sister, ngoja nikwambie kitu kimoja. Majanga yo mchizi huyo nimesababisha ujue. Unaona mpaka anavuja damu kama maji hivi kwa sababu yako wewe. Sasa mimi nachokupanga kitu kimoja. Achana na huyu mwamba, usimsababishie matatizo. Kitachoendelea sasa hivi, kama utaendelea kumfuatafuata huyu, kitakachokukuta mimi ndo nitajua nafanya nini.